له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu jalla wa ala. Kumcha kwake ndiyo mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, tuko mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ameutukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na rehma zake, mwezi tunaotakiwa kukithirisha kufanya mema na kujiweka mbali na mabaya, kwa sababu malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Na mwishoni mwa mwezi huu mtukufu wa Rajab, wanazuoni wengi wamekwenda kwamba kumetokezea lile tukio la Isra na Miraj kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingawa wapo baadhi ya wanazuoni walioona kwamba limetokezea katika miezi mingineyo kama vile Rabiul Akhir, lakini wengi wamekwenda kwamba limetokezea katika mwezi huu wa Rajab, tena mwezi 27. Ndugu zangu Waislamu, akrama Allahu azza wa jalla nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bianwa'in adhimatin min alkaramati wal ayat. Mola wetu mtukufu amemkirimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aina mbalimbali za ukarimu na dalili za uwepo wake. Faanzala Allahu alayhi khaira kutubi, Allah amemteremshia kitabu chake bora. Wabaathahu biafdali sharai dini, na akamtuma kwa sheria iliyo bora zaidi, sheria ya Uislamu. Lakini pia akamtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam biisraihi ila albayt almaqdis, kwa kumpeleka usiku katika Bait al-Maqdis, katika Masjid al-Aqsa uliopo Palestina, ambacho ni kibla cha kwanza cha Uislamu. Lakini pia thumma urujuhu ila samai thaniyan, kisha kumpandisha mbinguni kwa mara ya pili. Kwa maana jambo la kwanza ni kumpeleka usiku katika Bait al-Maqdis kupitia mnyama yule wa Buraq, lakini pia baada ya kufika hapo na kuwasalisha mitume akampandisha mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam, utakasifu ni wa Mola ambaye amempeleka mja wake usiku kutoka katika msikiti wa Makka ila almasjid alaqsa, kwenda katika Masjid alaqsa alladhi barakna haula, msikiti ambao tumebariki pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe katika aya zetu. Innahu huwa samiul basir, hakika yake Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipelekwa safari hii ya Isra na Miraj kabla ya kuhama kwake kwa miaka 3, na baada ya kutokezea yale matukio ya huzuni ambayo yalimhuzunisha Mtume sallam pamoja na kupigwa mawe kule Taif. Kwa hiyo imekuja safari hii ni tasliyatan lirasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kiliwazo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ametolewa Maka na kupelekwa katika Baitul Maqdis kupitia mnyama yule Buraq, ambaye ni mnyama wa maajabu kabisa, na ambaye pale ambapo jicho lake linapoishia ndipo huweka kwato yake, kwa maana alikuwa ana kasi kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, alipelekwa katika Baitul Maqdis, walam yarahu min qabl, na hakuwahi kuionapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo. Walianna Baitul Maqdis bait qiblatun lilmuslimin, na kwa sababu Baitul Maqdis ni qibla cha Waislamu. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrishwa kuelekea Makka, mwanzoni mwa Uislamu watu walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis. Wa qiblatun li ahli alkitabi qablana, lakini ni qibla cha waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara kabla yetu.
Fa fi isra'ihi ila dhalika almaqam, kwa hiyo kupelekwa katika eneo lile ni ta'lifan liqulubihim, pia ni kuzivuta nyoyo zao hawa ahlul kitab ili wamuamini na wawe ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, salla bil anbiya'i imaman fi baitil maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha mitume wote pale Baitul Maqdis. Taban mitume walikuwa washakufa, lakini kwa uwezo wake Allah jalla waala aliwaleta na akawaswalisha kuonesha utukufu wake na cheo chake kikubwa mbele ya mitume wote. Kwa hiyo aliwasalisha. Thumma urija bihi ila samaa, baada ya kuwaswalisha akapandishwa mbinguni, maa Jibril sayyidil malaika, pamoja na Jibril ambaye ni mwenyeji wake na ni mwalimu wake, wakapanda pamoja mbinguni. Hatta idha balaghu samaa dunya, sasa walipofikia katika huu wingu wa dunia hapa, istuftiha lahu au istaftaha lahu Jibril, alipiga hodi Jibril, fafutiha lahu, akafunguliwa. Qalu, wakasema malaika walimfungulia, aw ma'aka ahad, je, una yoyote pamoja nawe? Faqala ma'i Muhammad, wakasema ndiyo naye Muhammad. Qala, akasema akad bu'itha ilayhi, kwani tayari kashapewa utume? Akasema ndiyo tayari. Thumma yadkhulu samaa ad-dunya, baada ya hapo tena akafunguliwa akaingia katika wingu wa dunia. Falaqiya fiha Adam alayhi salatu wassalam, akakutana pale na Saidina Adam alayhi salatu wassalam. Fasallama alayhi, akamsalimia. Waqala, na akasema marhaban bin nabiyyi salih wal ibn, karibu karibu mtoto mwema na mtume mwema. Thumma urija bihi ila samai thaniya, kisha akapandishwa katika mbingu ya pili. Fahuwa ma zala min suudin ila suud, hakuacha kuwa anapandishwa na kupandishwa. Hatta idha balaghaha istuftiha lahu, alipofika katika wingu wa pili akaomba kufunguliwa Jibril na akapiga hodi, fafutiha lahu, akafunguliwa. Falaqiya fiha ibna al-khala Isa ibn Maryam wa Yahya bin Zakaria alayhim salatu wassalam. Kwa hiyo akakutana pale na watoto wawili wa mama mdogo au mama mkubwa, kwa maana wana uhusiano na kifamilia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni Nabii Isa na Nabii Yahya. Basi faqala, wakasema marhaban bin nabii salih wal akhi salih, karibu mtume mwema na ndugu mwema. Thumma urija bihi ila samai thalitha, kisha akapandishwa katika wingu wa tatu. Fastuftiha lahu fadakhalaha, akaomba kufunguliwa akaingia katika wingu wa tatu. Baada ya kuingia, falaqiya fiha Yusuf bin Yaqub, akakutana na Nabiyullah Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhi salatu wassalam, fasallama alayhi, akamsalimia. Waqala, na akasema marhaban bin nabii salih wal akhi salih, karibu mtume mwema, karibu ndugu mwema. Thumma urija bihi ila samai rabi'a, kisha akapandishwa katika wingu wa nne. Falaqiya fiha Idris, akakutana na Idris. Fasallama alayhi waqala, akamsalimia na akasema marhaban bin nabii salih wal akhi salih, karibu mtume mwema na ndugu mwema. Wa hadha fi qauli llahi azza wa jalla, na haya utakutia katika kauli yake Allah azza wa jalla aliposema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya, nakumbuka katika kitabu, mkumbuke Idris, hakika yake yeye alikuwa ni mkweli lakini pia ni mtume. Wa rafa'nahu makanan aliyya, na tumemnyanyua katika pahala pa juu kabisa, yani wingu wa nne. Thumma urija bihi ila samai alkhamisa, kisha akapandishwa katika wingu wa tano. Falaqiya fiha Harun bin Imran, akakutana na Nabiyullahi Harun ndugu yake Nabii Musa alayhim assalam. Fasallama alayhi, akamsalimia vile vile. Waqala, na akasema marhaban bin nabii salih wal akhi salih, karibu ndugu mwema, karibu mtume mwema. Thumma urija bihi ila samai sadisa, kisha akapandishwa katika wingu wa sita. Falaqiya fiha Musa bin Imran alayhi salatu wassalam, akakutana na Nabii Musa bin Imran alayhi salatu wassalam. Asallama alayhi, akamsalimia kama alivyowasalimia wengine, na akasema marhaban bin nabii salih wal akhi salih, Karibu mtume mwema, karibu ndugu mwema. Falamma jawazahu baka Musa, pindi alipopita pale sasa Nabiyullahi Musa akaangusha kilio, akalia sana. Faqila lahu wama yubkik, akaambiwa kitu gani kinachokuliza ewe Nabii Musa? Qala, akasema abki liannahu ghulaman yub'athu min ba'di, namlilia kwa sababu huyu ni kijana ambaye ameletwa baada ya mimi kusha kupita. Yadkhulu min ummatihi aljanna aktharu mimma yadkhulu min ummati, lakini katika umma wake wataingia wengi zaidi peponi kuliko wale ambao watakaoingia katika umma wangu mimi. Ndio maana analia, halii kwa sababu ya hasad, analia kwa sababu ya ghibta, kutamani na yeye, kwa nini na yeye wasingekuwa wengi kama walivyokuwa wengi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, thumma urija bihi sallallahu alayhi wasallam hatta balagha as-samaa as-sabi'a, kisha akapandishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka alipofikia wingu wa saba. Falaqiya fiha abal anbiya Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam, akakutana na Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Faqala marhaban bin nabiy salih wal ibni salih, karibu karibu mtume mwema, karibu mtoto mwema. Taban Nabiyullahi Adam alimwita hivyo na Nabii Ibrahim alimwita hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba yetu Adam ndiye aliyetuzaa sote, kwa hiyo amemwita mwanangu, na Nabii Ibrahim amemwita mwanangu, mtoto mwema, kwa sababu yeye ndiye baba wa mitume waliokuja baada yake wote. Mzazi wao alikuwa ni Nabiyullahi Ibrahim kupitia kizazi cha Ismail. Ndugu zangu Waislamu, thumma urija bihi hatta balagha sidrata almuntaha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akapandishwa mpaka akafikia katika huo mkunazi wa mwisho, huo mkunazi mkubwa sana ambao uko huko baada ya mbingu ya saba. Faghashiyahu min alwaniha ma ghashiya, akagubikwa na yale yaliyokuweko pale. Thumma urija bihi, kisha akapandishwa, akawa anapandishwa na kupandishwa mpaka akafikia pahala samia fihi sarifa alaqlam, akawa anasikia zile sauti za kalamu zinazoandika kadari za waja, aqlamu almalaikati alkataba, zile kalamu za malaika wanaoandika kadari za waja na wanaonukuu, yansakhuna min allauhi almahfudh, wananukuu kutoka katika lauhul mahfudh na kuandika makadirio ya mwaka, makadirio ya mwezi na makadirio ya kila siku, kama alivyosema Allahu jalla waala, kulla yaumin huwa fi sha'n, kila siku yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika jambo, yani yupo katika jambo jingine lililokuwa sio lile lililopita jana au litalokuja kesho. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akapandishwa hata balagha aljabbar jalla waala, akafikia mbele ya Allah jalla waala. Wa huwa fi uluwihi ala arshihi mustawin alayhi, hali ya kuwa yuko juu ya arshi yake Mola wetu mtukufu. Fakallama nabiyuna rabba, hapo mtume wetu akamsemeza Mola wake. Wakallama rabbuna nabiyana Muhammad sallam, na Mola wetu pia akamsemeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hayo ametokezea kwa mitume wawili tu, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabiyullahi Musa, ndio maana akaitwa Kalimullah. Ndugu zangu Waislamu, kupitia hapo iftaradha alayhi salawatu alkhams, Allah subhanahu wa ta'ala akamfaradhishia Mtume sallallahu alaihi wasallam sala tano na kwa umma wake, na kabla zilikuwa ni 50, zilikuwa ni 50, thumma khaffafaha Allahu jalla wa ala, kisha akazipunguza Allah jalla wa ala kwa hikma zake pale alipopita katika wingu wa sita akakutana na Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Basi akamwambia, ma faradha Allahu alayka rabbuk, kitu gani alichofaradhisha kwako wewe Mola wako? Qala, akasema iftaradha alayya 50 sala, amenifaradhishia mimi sala 50. Faqala lahu Musa, pale Nabiyullahi Musa akamwambia, irji ila rabbika fas'alhu takhfif, rejea kwa Mola wako ukamuombe takhfif, fa inna ummataka la tutiqu dhalik, kwani hakika umma wako hauwezi kutekeleza jambo hilo. Wa inni qad alajtu nnasa qabla, na mimi tayari nimeshaamiliana na watu kabla yako, ninawajua hizi 50 hawatoziweza. Na ni kweli, zingelikuwa 50 sijui tungeliswali Wangapi? Lakini kwa kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, basi amezipunguza mpaka zimefikia tano. Kwa hiyo hapo tunaona nafasi ya swala tano mbele yake Jalla waala. Hizi tano tu basi kuna Waislamu ambao hawazitekelezi ipasavyo. Sasa sikwambii zingelikuwa 50. Tumshukuruni Mola wetu sana, na tumshukuru sio kwa kusema alhamdulillah, bali tumshukuru kwa kutekeleza yale aliyotufaradhishia. Basi alipomwambia rejea, na hizo tano pia zilipofikia tano akamwambia rejea, akamuombe takhfifu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inni qad istahyaitu min rabbi, hakika yangu mimi namuonea haya sasa hivi Mola wangu. Fanada munadin minas samaa, pale akanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, umdiyat faridati au amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi, nimeshapitisha fardhi zangu na nimewapunguzia waja wangu. Fahunna khamsun fil adad, hizo zitakuwa ni tano kiidadi. Lakinaha khamsuna fil ajri wal mathuba, lakini zitakuwa ni 50 katika malipo na thawabu. Liman hafadha alaiha, kwa yule ambaye atakayedumu nazo na kuzihifadhi. Wasallaha fi waqtiha ma'a aljamaa, na akazisali kwa wakati wake kwa jamaa. Ndugu zangu Waislamu, safari ya Isra na Miraj ni utukufu kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na ni utukufu kwa umma wetu. Na alipokutana huko na Mola wetu, basi akamuonesha katika aya kubwa kubwa, laqad raa min ayati rabbihil kubra, ameona katika aya za Mola wake zilizokuwa kubwa, na akaoneshwa malipo ya wale wema na malipo ya watu wabaya, mambo ambayo ni mengi na hatutoweza kuyaeleza katika eneo hili la kufupisha. Lakini kikubwa zaidi, ndugu zangu Waislamu, tunapaswa tujifunze kutokana na tukio hili, tukio kubwa, tukio adhimu kabisa, kwani limetokezea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata tabu katika dawa, kupata tabu katika Uislamu na kulingania, na akapigwa mawe na wakafariki katika vipenzi vyake, akafariki ammi yake, akafariki mkewe. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akampa taslia, akamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safari hii. Sasa na sisi tunapaswa, ndugu zangu Waislamu, tuwe na subra katika dini, katika utekelezaji wa dini, lakini tuitunze na kuihifadhi dini yetu, hususan swala tano ambazo tunaambiwa yule ambaye atakayehifadhi basi ameihifadhi dini, na atakayezipoteza basi huyo ameipoteza dini. Kwa hiyo tuzihifadhi swala zetu, tuhifadhi dini yetu na tujifunze mema kutoka kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tuwafundishe watoto wetu na tuwalee katika maadili hayo ya kuhifadhi dini na kuhifadhi sala watoto wetu, ili tupate matunda mazuri na mazingatio mazuri kutokana na matukio haya. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kuyafanya yaliyo mema na kuepuka yaliyokuwa ni mabaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah jalla waala, kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunamalizia mwezi mtukufu wa Rajab, tunaingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao ni wa kufanya matayarisho kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Alipoulizwa Akasema dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao na kuhadaika nao baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao matendo hunyanyuliwa na kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa maana yale matendo ya mwaka mzima yanainuliwa katika mwezi wa Shaaban. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, kwa hiyo ninapenda amali zangu zikiwa zinapelekwa mbele ya Allah Jalla waala niwe nimefunga. Ndio maana nafunga mara nyingi katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo mwezi unaokuja wa Shaaban ni matayarisho kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, si kwa kufunga tu peke yake, bali kwa kufanya matendo yote mema ambayo tunapaswa tuyafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tusisubiri Shaaban, hatujui kama tutafika au hatufiki. Hapa tulipo napo basi tupatumie vizuri kwa matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu maula wamesema kwamba shahru Rajab shahru az-zar', mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda, kuatika vipando. Wa Shaaban shahru saqi az-zar', mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kumwagilia vile vipando. Wa Ramadhan shahru al-hasad, na Ramadhani ni mwezi wa kuja kuvuna sasa kile ulichokipanda tokea Rajab. Kwa hiyo tokea sasa hivi hatujachelewa, tuendelee kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya matendo mema na kujiweka mbali na yale yote mabaya tusiyostahili kuyafanya, ili ikifika Ramadhani tuwe tunaendelea tu tena na yale mema. Muombe Allah Jalla waala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika hali ya afya na ucha Mungu, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum bi amri qad bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين ونحن في صحة وعافية وتقوى يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاتنا ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا غني يا حميد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا.